Ebwana, kwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Na katika zile pitapita zangu kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram nimegongana na video moja ambayo imekuwa posted na jamaa fulani ambaye anajulikana kama Baba Levo. Ikumbukwe ya kuwa bingwa huyu anapiga mishe zake pale Wasafi FM na vile vile Wasafi TV. Ni mwanamuziki na vile vile ni influencer ambaye amepata umaarufu zaidi nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kuna wimbo fulani Professor J aliwahi imba na alimshirikisha Harmonize. Wanasema kuwa maisha huwa ni chuo kikuu na unapaswa kujiendeleza. Sasa Baba Levo ameonyesha jengo lake ambalo bado linaendelea kujengwa na anasema kuwa ni jengo ambalo lina orofa kama tatu hivi. Sasa ni nyumba babu kubwa, nyumba ambayo inavutia zaidi, na katika video hii inaonyesha kama anatembea tembea na washikaji wake na mafoman wanamuonyesha jinsi jengo hili linavyoendelea kujengwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina inspire watu wengi zaidi, ikikumbukwa ya kuwa msanii humu nchini ambaye anajulikana kama Khaligraph Jones juzi juzi pia ameonyesha watu jengo lake ambalo wengi walikuwa na mkejeli, wanasema kuwa jengo lake linafanana na mall. Wengine pia wanasema kuwa Khaligraph Jones yuko vizuri zaidi na aendelee kufanya vitu ambavyo vina empower ama kuwa inspire wengi ambao wanamfuatilia kwa karibu. Kwa hiyo ni jengo la Baba Levo ambaye anapiga mishe zake pale Wasafi FM.
Ufunikaji wa first floor, tunaenda second floor, third floor, tunamaliza biashara. Inakuwa ni biashara ya utumwa. Muda sio mrefu tutakuwa naangalia majirani wangu. Majirani eh!
Ndio kwako.
Eh bana, hivi unajua hii floor ya kwanza tulishamfunika yule huyo.
Ah, huyo kashapotea.
Na hivi alijenga shimoni au?
Na huyo kashapotea.
Alijenga
Yaani hapa ni
hapa kama kapotea mapema. Alijenga chini.
Yuko chini. Eh, shika nyundo yako.
We are good. 70 quarter hii naipaka rangi ya mwijaku. Umeona hii? Naipaka rangi ya mwijaku.
Nataka mapema kabla sijaishiwa.
Sio mchezo.
Sasa hizo zingua jioni niletewa.
Very nice. We are so happy, we are so good, so proud this country. Bile boba mtaalamu fundi manyumba. Full. Yaani hapa mimi hivi idea yangu siko sawa sisi. Idea yangu siko sawa kwamba tengeneze hizi taratibu kwa chumba changu cha. Hichi ndio chumba changu.
Piga Mfugale hapa flyover. Piga Ubungo interchange hapa unaingia kule.
Hiyo ishi yangu hapo.
Ukitoka zako huko kuogelea sha, kutoka mazoezi.
Au tutaweka matolezi.
Ah,
Hii.
Atuweke.
mazoezi inakuwa sio imara sana. Yaani kama kitu kama rampu ya juu.
Hapo sasa tutaweka kama nanili, tutaweka kama tunaweka lamp, yani mtu anaweza akatoka gym humu akakaa hapo akawa na chill.
Sawa, si hapa? Eh. Hapo mtu anakaa.
Tunazungumzia bomba zile.
Eh.
Ndio hivyo.
Safi.
Balcony.
Sasa na pagola juu kwa ajili ya jua pale. Sawa, za design.
Unakuwa wazi, yani kuta inakuwa nusu.
Unakuwa wazi. Kuna gari pembeni.
Yeah.
Yaani kuta inakuwa sehemu ya tenki.
Yeah.
Tenki likifunikwa unaacha wazi.
Kwa kote kunabakia wazi.
Paua tu fresh kunakuwa wazi.
Hapa yani hapa tunaweka clean. Alafu
Unaweka gadi ya vioo pembeni au safi.
basi. Sasa umeshanielewa gadi ya vioo.
Mpaka na TV ndogo.
Usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube. Angalau uendelee kupata taarifa zaidi na vile vile kwenye mtandao mengine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Tuko ange zaidi kama Habari 254, Bonga Tube, Michael Were Mhusia na Fazul Halid. Na vile vile ukiwa kule vijiweni, magetoni na majumbani pale, usisahau kushare, kulike na kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube. Shukran jidan, marhab Habib, tunapenda zaidi.